Ifikie kila mtu.
Tuma neno Masia, tuma neno, tuma neno ifikie kila mtu.
Tuma neno Masia, tuma neno, tuma neno ifikie
kila mtu.
Nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu, kweli naburudika.
Nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika.
Nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu, kweli naburudika.
Nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Sauti yake ya Bwana ikiita, nitaenda. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hey! Jesus! Hey! Hey! 1, 2, 3, we say.
Baba, katika jina la Yesu nakupa sifa, nakupa utukufu. Naomba Mungu utakase kipindi cha neno kipate nafasi katika jina la Yesu, ili waliofungwa wapate kufunguliwa. Utamalaki Mungu na uonekane, na unitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Mwanzo wa hili neno na mwisho uonekane. Neno hili lisaidie watu wao katika jina la Yesu. Pala gotorobosi karadaya, nimesambaratisha kazi ya mapepo na majini katika jina la Yesu. Baada kushindwa, utatanise Baba, ukaondoe usingizi wa setani kwa watu wao wakati wa neno, ondoa shinda usingizi wa setani katika jina la Yesu. Na alika Roho wako Mtakatifu atawale katika jina la Yesu mpaka mwisho nitasema ni asante. Nitumie Mungu, maana wewe ni Mungu uliyeniita nikutumikie. Mimi ni chombo chako. Naomba uniandae kwa ajili ya neno hili, ili wote waliofungwa na Ibilisi wapata kufunguliwa nawe huru, tena huru kweli kweli. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Tupigie Yesu makofi. Haleluya. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi nachukua nafasi hii kuwakaribisha kwa ajili ya neno la leo. Biblia inasema neno liko na nguvu. Neno linaleta uzima, neno linaleta baraka. Wakati mwingine unaweza sikia uko chini sana, lakini unaposikia neno la Mungu linakutia nguvu, maana ni upanga ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawashukuru wale mko pamoja nasi katika kanisa hili la Nabii Powerful Christian Church kwa ajili ya neno la leo. Wale wanaonitazama wakiwa nyumbani na katika pembe nne za ulimwengu, neno hili liwafungue na mupate kuamini kunaye Mungu, kwa sababu kuna wengine wanatembea na shida, kuna mwingine amelala hospitali anahitaji neema ya Mungu, hata mwingine amefunjika moyo, ameambiwa ugonjwa aliye nayo pengine hauna dawa, anaona roho yake haina amani, lakini sasa apokee amani na uponyaji katika jina la Yesu, kwa maana neno la Mungu linasema hakuna neno lisilowezekana mbele ya macho ya Mungu. Tutasoma leo kutoka kitabu cha Deuteronomy chapter number 34 verse 1 up to 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa kwanza kuendelea mpaka 12. Tutasoma vitabu viwili na hiyo ndio kitabu cha kwanza, nami nitasoma kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ili atuongoze kwa neno lake. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 34 verse 1, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani, pili na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi. 3 na Negebu na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende hata mpaka Soari. 4 Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowaambia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. 5 Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. 6 Akamusika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth-Peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. 7 Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake alikupofuka.
wala nguvu za mwili wake asikupunguka. 8. Wana wa Israeli wakamwombolezea Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha. 9. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. 10. Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso. 11. Katika ishara na maajabu yote ambaye Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri kwa Farao na kwa watumishi wake wote na kwa nchi yake yote. 12. Na ya mwisho, na katika ule mkono wa nguvu wote, tena katika ule utiso mkuu wote aliyoutenda Musa machoni pa Israeli wote. Bwana Mungu alibariki neno lake. Tunarudi katika kitabu cha Kutoka, Exodus. Tunarudi Exodus chapter number 2 verse 11 up to 14. Hiyo ndiyo inasema kwa nini Musa hakufika nchi ya ahadi ile Bwana alimwahidi. Nitasoma Exodus Kutoka 2 sura 11 mpaka 14. 11 inasema, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Mmisri anampiga Mwibrania mmojawapo wa ndugu zake. 12. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Mmisri yule, akamficha ndani ya mchanga. 13. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? 14. Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Mmisri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Wapendwa, Musa, maandiko imesema katika kitabu cha kwanza, ni mtumishi ambaye Mungu alimjua uso kwa uso. Lakini unaporudi nyuma usome ujana wa Musa katika hiyo Kutoka sura ya 2, utaona huyu Musa alitenda maovu, ambaye katika ujana wake alitenda kitendo cha kuua mtu mmoja Misri na akamsika peke yake. Na alipoona, ukisoma katika sura ya 3 ya Kutoka, hapo ndipo Mungu alimuita ili amutume aende kukomboa wale wana wa Israeli walikuwa wanateseka katika nchi ya utumwa kule Misri. Lakini alipoitwa hakukumbuka kama Musa yeye aliua mtu na akasika mwenyewe katika ujana wake. Ukisoma sura ya 2 inasema ni kuhusu ujana wa Musa. Leo wewe uko hapa unasikia hiyo maandiko yamesema vizuri. Mungu akamwambia wewe hautafika nchi ya ahadi. Na maandiko tukisoma inasema ahadi ya Bwana ile waliahidiana, Mungu alimwambia ninakutuma kwa Farao, nimeona mateso, machungu yale ambao watu wangu wanapitia, na kutuma ili uwakomboe. Kwa hivyo Mungu alijua yeye anawakomboa, anawapeleka wapi. Mungu alimwambia aende awakomboe, watoke katika utumwa, watoke katika minyororo ya mateso, ili Musa akiwa kiongozi na mtumishi wa Bwana awaongoze wafike katika nchi ya ahadi, nchi ambayo ni ya baraka, nchi ya Mkanani. Swali hapa, Mkristo aliyeokoka leo unafaa ujiulize, kama Musa mtumishi wa Mungu waliweza kuonana na Mungu uso kwa uso na waliahidiana, Mungu akamwambia unawapeleka ile nchi ya ahadi, nchi nilipoahidi wale wazee ambao ni watumishi Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wafike kule ile ahadi itimie. Kwa nini hakufika? Bwana asifiwe. Mtumishi aliyesimama akatisa Farao, Mtumishi aliyesimama akatenda ishara, Bwana akiwa pamoja naye, lakini hakufika. Aliambiwa simame katika mlima Nebo, atazame tu kwa macho. Bwana akamwambia hautafuka, hautafika, lakini utatazama kwa macho, haufiki. Bwana asifiwe. Hiyo ni kuonyesha hata kama Mungu anakupenda namna gani, na ufike mahali ukatae kutubu ile dhambi umeficha ya kisiri kisiri, utakuwa unaona baraka zako kwa umbali, hazitakukaribia. Kwa sababu gani? Kuna kitu unaficha, unafikiria Mungu aoni, na anataka utubu hiyo ili ufunguliwe. Bwana apewe sifa. Biblia imesema hapa, akamwambia ile ndiyo nchi ya Dani, ule ndio mji wa Sohari, ile ndiyo Yeriko, ile ndiyo nchi ya Efraimu, ile ndiyo nchi ya Manase. Na akamwambia, lakini wewe nimekuonyesha kwa macho. Swali hapa, kwa nini alimpeleka kwa mlima? Ili aone kule ndio ungefika, lakini sasa utafika. Na tazama vile ile nchi ni nzuri, lakini wewe tazama kwa macho. Wakristo wengi leo, unaweza kuwa mchungaji kama mimi, lakini uone baraka kwa TV. Siko mbali na wewe, uwezi ukafikia, maana kuna kitu umeficha, unafikiria Mungu aone, lakini anaona. Bwana asifiwe. Yeye katika ujana tunaelewa mtu ndiye aitwe mwanayuti, aitwe kijana. Bwana asifiwe. Miaka yake wanasema ni between 25, 30 and below. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiwekea Musa, hata kama aliua mtu alikuwa na akiwa na 20 na aliishi maisha yake miaka 120, Mungu akanyamaza hiyo miaka yote, aone kama atafika mahali akumbuke kuna damu inamudai nyuma, kuna mahali aliua mtu na akamsika peke yake ili atubu. Akafikiria Mungu hiyo vile akiamuru inatendeka, vile akiongea mambo makubwa yanafanyika, vile akiambia bahari gawanyike na wanyika, hivyo Mungu ako pamoja naye. Akasahau kutubu, ile dhambi aliyoua mtu ikamzuia asifike Kanani. Bwana asifiwe. Na yeye aliangalia huko na akaangalia huko, akaona hakuna mtu anamuona. Hata leo watu wa fitina wanaangalianga hivi, nageuka pande hii, anasema tuko hapa wawili, hakuna yule anatuona. Wanasengenya mwenzake, wanapanga maovu juu yake, alafu wanaambiana wakimaliza, hii mambo tumeongea leo hii si hapa, unajua ni mimi na Mungu, unaona tuko watatu na Mungu, kwa hivyo isipite hapa. Alafu mmoja wenu anatoka anaenda anaambia mwingine, odi, nimekuja, mimi ni yule rafiki yako. Anamwambia kuna mambo ya asiri, mambo muhimu nataka nikuambie, lakini isie hapa. Bwana asifiwe. Na pale wakiwa wawili waliambiana, waliangalia huko na huko na wakaambiana isie hapa hii maneno. Lakini sasa mtu wa tatu naye anaambiwa isie hapa. Bwana asifiwe. Sasa ile walificha, Mungu amewalazimisha iende polepole ikijulikana walipanga nini wakiwa wawili. Kuna siku mama mmoja alikuja akaniambia bwana yake akiota ndoto usiku anaongea Kiingereza mingi sana mpaka anamaliza, na anaongea mambo mengi mpaka huyu dada aelewe kwa nini kwa ndoto anaongea Kiingereza namna hii. Bwana asifiwe. Akaniambia ombea hiyo jambo. Nikamwambia wacha tuombe, tuamini Mungu, kwa maana kuna siri iliyo ndani ya hiyo ndoto. Mpaka siku mtakuja na umeo hapa, mimi nitamueleza. Na Mungu kwa sababu ni mwaminifu, walikuja pamoja na yeye. Na ndugu akaniambia ukweli, alikuwa anaongea kama na star akificha neno. Bibi ananiambia kila usiku nikiota narusa mateke, naongea Kiingereza kabisa, dakika 10, 15 naongea kabisa, ana amani karibu kila siku.
Nikamuuliza, ndugu, bila kuficha, maana Mungu hatuwezi kumficha kitu. Na mimi ni nabii wa Bwana, huwezi ukanificha kitu. Na yule mtu ambaye anakiri dhambi zake anasamehewa na anafunguliwa baraka. Hii Kiingereza unaongea, mimi nikiangalia siku ya ujana wako kuna kitu ulifanya, na kwa sababu ya kuficha hiyo kitu ulipokifanya, mwenye ulikuwa unaongea Kiingereza mingi kwake hakuwa anaelewa Kiingereza. So mlimconfuse mkaongea Kiingereza asije akawatambua nyinyi ni akina nani. Alilia machozi na akaniambia ajui kama bibi yake anaweza toka nje ndiye anieleze. Ako na siri kubwa ndani ya roho yake. Bwana asifiwe. Bibi akamwambia, mimi sina shida, sema yote, tumekuja ili nyumba yetu ikombolewe. Bwana asifiwe. Bibi unajua alikuwa anafikiri ni ndoto tu. Bwana asifiwe. Alipofungua roho mwenyewe akasema, ile Kiingereza unaona, tulilipwa pesa shilingi 5,000 wakiwa watatu, wakaenda waue mtu mama fulani. Na kwa sababu ni mama wa usago hakuwa anajua Kimombo, Kiingereza, wakasema wataongea Kiingereza ndio confuse, asije akatambua ni akina nani waliomuua kupitia kwa sauti. Kwa hivyo wakamuua, wakakula shilingi 15,000. Sasa imefika mahali ile damu inamudai halali. Bwana asifiwe. Ile jambo waliyetenda kwa siri, wakaongea Kiingereza, imeletwa wazi. Bibi ajue kwa nini mambo hii inaendelea, kwa sababu anaongea hiyo Kiingereza, anafika mahali anapiga kelele ndani ndani, huwezi elewa inasema nini. Ndio maana ilihitaji mtafsiri na iweze kujulikana ni siri gani iliyo katika hii ndoto ya Kiingereza kila usiku, maana saa hii imekuwa too much, sio kama vile ilikuwa hapo awali. Bwana asifiwe. Sasa wakalia wote hapo machozi, wakasema Mungu ni mwema, nimejua nakaa na mzee na aliua mtu. Senior Bishop, unaonaje? Hata mimi anaweza nimaliza. Bwana asifiwe. Lakini nikamwambia ile chamba ambayo imetoka ndani uwenge imeisha nguvu, maana ilifichwa, lakini sasa imefichuliwa, haitaweza kuwa na nguvu tena, maana hata yeye amesema ombewe msamaha kwa Mungu. Kwa hiyo kitendo aliyekitenda, maana unaona wao walitenda na hawakujulikana, alisikwa na mambo ikai, lakini Mungu anashughulika na yeye usiku na ana amani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa naye akiwa kijana akaua yule Mmisri, naye akamficha, naye akijua ya kwamba aliangalia both sides, akaona hakuna yule alimuona. Na hapa maandiko imesema wakati alipokutana na Waibrania wawili wanapigana, alikuja akawauliza, kwa nini mnadhulumiana? Mmoja akamuuliza, wewe nani alikuweka kwa mkubwa wetu ama mwamuzi wetu? Chini yake mmoja akamwambia tena, kwani unataka kuniua vile uliua yule Mmisri? Biblia imesema Musa akaogopa, akajua kumbe lile jambo alitenda kwa siri lilijulikana. Akawacha sasa kusema neno. Bwana asifiwe. Sasa wewe vile leo umekaa hapa na wale mnanitazama kote kote, unaweza kuona na ama ukumbuke katika ujana wako, katika maisha yako mpaka hivi leo, ni jambo gani uliyefanya kwenye siri na hujatubu? Hata ufanye kazi ya Mungu namna gani, vile nimewambia, kama kuna jambo kule nyuma umeficha, utadaiwa na Mungu mwenyewe. Ili leo tubu na mwambie Mungu, sitaki nione baraka zangu kwa umbali. Kama kuna dhambi inanizuia, Mungu wa mbinguni, nimekubali kutubu, nirejee ili nami nibarikiwe. Bwana asifiwe. Ingekuwa bora leo uangalie na uone ni wapi ulikosea, ili baraka yako isije kachelewa. Maana maandiko imesema alipomaliza kuonyeshwa hizo nchi zote za baraka, nchi nzuri, Mungu mwenyewe alimusika katika nchi ya Moabu, Na hakuna mtu ajuae vile Biblia imesema mpaka leo mahali kaburi ya Musa iko. Alizikwa huko Moabu na hiyo stori yake ikaisha. Na wale Waisraeli wakaomboleza siku ngapi? Siku 30, mwezi mzima. Mtu aliye na Mungu, mtu aliyekuwa anatenda ishara, Biblia imesema alisahau kutubu. Yaani aliona Mungu alisahau lile tenda aliyetenda akiwa peke yake. Kumbe Mungu anaweka, anangoja zaidi ya miaka 100. Mungu akangojea tu, Musa atatubu lini? Musa atatubu lini? Musa atatubu lini? Lakini mwisho hakutubu. Kwa hivyo vile yeye aliua mtu na akazika, naye Mungu akamuua na akamsika na akafunika hiyo kaburi, akaiweka iwe ya asiri, mtu yoyote asitambue hata leo na hata milele yote. Bwana asifiwe. Wakristo wa leo wengi hawapendi ukweli. Ukiwaambia hii dhambi ilikuwa ni ya zamani ulitenda, na kuambia hii ni mambo ya zamani sana. Hata Mungu alisahau nao mambo ya zamani. Bwana asifiwe. Zamani hii ndio Mungu anaangalia aone yale uliyeficha ili akufungue utakapokubali kutubu na kutaja kile kitendo uliyetenda kwa jina, ili Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Dada mwingine alikuja akaniambia wanapanga harusi, nimwangalilie hiyo harusi vile itakuwa na maisha ya baadaye. Pia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Na nikamwangalilia kwa maana Roho wa Bwana ukiuliza jambo lazima upate jibu. Bwana asifiwe. Nikamwambia kule mbele Roho wa Mungu anaonyesha harusi si mbaya. Kijana anaenda kufunga nawe harusi si mbaya, lakini wewe ndio mbaya. Uliza ujibiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na akaniuliza ni ubaya gani? Nikamwambia ninapotazama katika roho, wiki mbili tatu hivi zimeisha, ulitoa mimba ya kijana mwingine, na huyu mwenye unataka kupanga naye harusi ajui hiyo, maana hiyo ni siri yako. Alilia machozi akasema, nini linileta hapa? Mpaka siri imejulikana, na hii ilifanywa yeye na mama yake. Wamama wote, Bwana asifiwe. Inua mkono vizuri juu ni waone wamama. Tunasalimiana hewani. Mungu anatupenda. Bwana asifiwe. Hawainui wote, wengine ni wasichana. Bwana asifiwe. Mama, ukiona kitendo kimetendeka, usijaribu kufunika hiyo siri. Ati hata mzee asijue, ni mkali. Kwa hivyo mnamalizia huko jikoni na huko kwingine mnanyamaza. Nasema alienda kutembelea anti, kumbe kuna story inaendelea huko. Utakuja kujibiwa hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wamama wale wameokoka, msijaribu kuficha jambo lolote. Alikasirika na mimi sasa kwa sababu si aliuliza vizuri. Mtumishi wa Mungu nabii, nitaolewa hivi karibuni na harusi, unaweza kucheki hata ako na picha hiyo kijana. Nikamwambia lete nione. Bwana wa mbinguni na atusaidie kwa Roho wake Mtakatifu tuone kama hii kijana ni mzuri, mnaweza kukaa na yeye. Nikakuta kijana hana makosa, Roho akanieleza. Sasa nikakuta makosa ni yake. Ningeficha nikwambie Mungu sawa, nenda kwa amani. Ningeficha hiyo? Hapana. Bwana asifiwe. Alikasirika akalia akasema, alikuwa anajigonga hivi anasema, wa, kumbe Mungu alijua hiyo na tulikuwa mimi na mama. Wa, Saitani ashinde. Lakini alichelewa. Bwana apewe sifa. Usijaribu kuungana na mwingine kutenda dhambi, maana kule mwisho mtafikiria mnaendelea mbele, kumbe mnarudi nyuma, hakuna mahali mnaenda. Baraka hizi zote Musa alikuwa ameahidiwa ziliisha Kwa sababu alichelewa kutubu ile dhambi ameficha miaka yote. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu ni mvumilivu, sio mwepesi wa hasira, anatungojea sana ndiposa aone ule dada, ule ndugu, ule mama, ule kijana aliyetenda dhambi atakubali kutubu lini ili mimi nimsamehe. Kwa hivyo hao waimbaji hata wakiimba hapa kama malaika, Bwana asifiwe. Hata wakiimba hapa kama malaika, kama iko kitu wameficha ndani yao, mtubu, msikose huko mbinguni. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Huo ndio ukweli na hiyo ndio injili imebaki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaangalia hapa vizuri, matanga yake yalifanywa vizuri na wakaomboleza wakikaa hapo, hawako wanaamini amekufa, wakikumbuka yale mambo makubwa Mungu alimtumia akatenda. Waliomboleza mwezi mzima. Biblia imesema siku 30 waliomboleza wakiwa kwa matanga, siku 30 zilipoisha, siku 30 zilipoisha, wakakubali ameenda. 30 years. Bwana apewe sifa. Yaani watu waliguswa na hiyo jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko imesema ile miaka aliishi 120, hata macho yake hakufika mahali ati haoni mbele. Macho yake Biblia imesema ilikuwa na nini? Na nguvu. Na Biblia imesema mwili wake pia ulikuwa na nguvu. Hakutembea na bakora. Maandiko imesema mwili wake alitembea kama kijana akiwa 120 years. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Walipomaliza yote, maandiko imesema vizuri, mtumishi wa Mungu Joshua akachukua usukani. Kwa sababu gani? Biblia imesema alikuwa ameombewa na Musa. Na alipoombewa, maandiko imesema hapa, alikuwa ameombewa na Musa, akawekelewa nini? Mikono. Roho ya hekima ikaingia ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa kuombewa, kwa kuwekelewa mikono, kuna mambo lazima yabadilike katika maisha yako. Yeye huyu Joshua ndiye alikuwa chini ya Musa. Na Musa alipotoka, maandiko imesema akachukua mamlaka yale yote yaliyokuwa na Musa. Na wale Waisraeli wote walikuwa wanamsikiza na kumtii, maana yule roho alikuwa na Musa. Wakati Musa alitoka kwa njia ya kifo na njia ya mauti, ule roho alitoka akaingia kwa nani? Kwa Joshua. Kwa sababu maandiko yamesema zamani alikuwa ameombewa akawekelewa mikono. Uliza mwenzako, wewe umeombewa? Muulize, wewe uliombewa na uliwekelewa mikono? Bwana asifiwe. Na sio mtu yeyote anafaa kuwekea mikono. Bwana apewe sifa. Ni yule ameitwa ako na roho wa Mungu ndani yake. Ndio maana aliitanishwa awe kiongozi huyu Joshua, ili akiongoza watu anaongea kwa hekima na busara. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ule roho alimtawala kwa sababu aliombewa, akapokea nguvu kutoka juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nitaomba maombi hapa ili wale wako kote kote, kama ulifungwa, ili huyu roho wa hekima asuke ndani yako. Hata ukiongea nyumbani, ukiongea kama mama, unakaribisha, usiwe wa kufukuza. Na kama ulikuwa unafukuza, hii ilikuwa ni roho mbaya, na ishindwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mtu mwenye hekima, mwenye busara, mtu mwenye ameombewa, roho wa hekima anamtawala. Wakikosana hata nyumbani, alete kapicha ingine walipigwa zamani na kijana kengine kamekanyaga chini, anaanza kuambia mzee, unaona hii picha zamani, yani ningeolewa na huyu, lakini kwa bahati mbaya sijui what happened, tukaolewa na wewe, na vile unanisumbua hapa, hata sijui niliangalia wapi. Hiyo picha itafunja ndoa. Bwana asifiwe. Hiyo ni siri pia, umefanya nini? Umeficha. Na wengine hata hawana picha.
Ni kuanza kusema sema tu ile mambo ya kitambo, mahali walikuwa wameficha siri hiyo miaka mingi. Wakati makosa kidogo imetokea, anaanza kutaja, anasema, analia kidogo, alafu anasema kama ni mzee, sikujua nitaoa nyumba ya aina hii. Bwana asifiwe. Kuna msichana tulisoma na yeye ningechukua, lakini nikakuta nimekuchukua. Bwana asifiwe. Hiyo sio kumpea moyo, hiyo ni kumvunja moyo. Bwana apewe sifa. Na ataanza kukupangia pole pole bila mambo itakuwa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Na kama ni mama yule mwenye hana hekima na maarifa kabisa, anaanza kusomea mzee, anamwambia niangalie hapa juu, sijazeeka bado. Hekima hakuna. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu Joshua alijaa roho ya hekima, roho ya busara, kwa sababu aliombewa, Waisraeli wote walimuona kama Musa. Bwana asifiwe. Walimuona kama Musa. Inastahili hata wewe watu wanapokuona wakuona kama mtu mwenye hekima anayejua kutatua mambo. Unaweza kufungua hata biashara kubwa na usinde kuongea. Unapita pita huko, unaingiza mkono mmoja kwa mfuko, unasema kama unataka kununua endeni. Wateja ni wengi mpaka lazima nitauza. Sasa mwenzako unaongeanga namna hiyo. Bwana asifiwe. Alafu unakuta pole pole watu wanaondoka, wanakuondokea. Unaanza kusema ni kama ni roho mbaya imeingia. Hekima ndio umekosa. Una roho ya kukaribisha, una roho ya kuongea ufurahishe yule mteja, yule customer, ndiposa arudi tena. Inaweza kuwa umeweka vitu vizuri, umevaa vizuri, lakini kuongea hujui. Una maongeo ya kubomoa. Basi hekima hakuna. Lakini kwa sababu Joshua alijawa na roho ya hekima na roho ya busara. Bwana asifiwe. Aliendelea mbele na akaendesha kazi ya Mungu vizuri. Lakini siku hizi tukiangalia, kuna mchungaji mwingine aliniambia alienda kuhubiri ng'ambo, akaachia pastor kanisa kidogo. Alirudi, walikuwa wamekomboa mahali walikuwa wanafanyia ibada. Alirudi anatafuta kanisa, hakuna. Kumbe amehamisha hiyo kanisa, amepeleka kwingine. Ameambia wale ule ameenda ng'ambo kabisa, hata rudi tena. Mnaona hiyo spirit? Bwana asifiwe. Na kura alienda kwa sababu neema ya mtu ni ya mtu. Neema ya Musa ni ya Musa. Joshua alichukua kwa sababu aliombewa akapata kibali. Wewe uliombewa na nani? Na umeachiwa, umeambiwa mwingine ameenda safari, umejificha. Hiyo sio mwito. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni kupokea roho ya kubomoa. Hata wewe ukiachiwa biashara na mwingine, kuwa mtu mwenye ako na roho ya hekima na maarifa. Sio mwenye hii biashara sijui vile waliongea na Mungu, sijui aliweka dhabihu gani. Wacha mimi nilinde hii biashara mpaka siku atakaporudi. Hiyo ndiyo hekima mzuri. Tupigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wala hawana roho ya hekima ni wa kubomoa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini hapa maandiko yamesema Joshua akachukua na akawaongoza vizuri katika jina la Yesu. Kila mahali walienda kote kote, wale Waisraeli walimsikia. Ni kwa sababu ile roho aliyekuwa ndani ya mtumishi wa Mungu Musa aliingia ndani yake kwa sababu alikuwa ameombewa. Leo hii kama kuna jambo umeficha litakuzuia usibarikiwe. Ili leo ujifungue na useme, wacha nitubu, nikatae ile dhambi nimeficha isinizuie, ili nifunguliwe, ili nibarikiwe, nione mema katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna dada alikuja na akaniambia, Senior Bishop, iko maombi inaweza ombwa hapa kama zamani zile nilitanganya mzee akinioa, nikamwambia niko na mtoto mmoja, lakini sasa niko na wawili. Yaani uweke maombi mazito yaguse mzee. Nikienda kumweleza mzee vile tumekaa hivi, kuna watoto wawili sasa, lakini ule mwingine alikuwa si mmoja.
Ni wawili. Bwana asifiwe. Hebu wewe kama leo ungekuwa senior bishop kama mimi, ungeambia huyo mama nini? Mambo mengine imefichwa mpaka Mungu akiangalia anashindwa, na hawa ni mimi niliumba. Anashindwa hata Mungu mwenyewe. Anajaribu kukaa chini, lakini anaona uumbaji huu ni wangu, lakini tabia sio yangu, hii ni ya Saitani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa maombi kama hiyo niambie niombe, mzee aguswe akubali, kienda kumwambia hakuwa mmoja, lakini ni wawili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikamwambia tutaomba Mungu wa mbinguni atende mapenzi yake. Akanikataza. Akaniambia mimi najua we Mungu anakusikia, utaje jina ya mzee na mimi na ule mtoto mwingine nikupee jina yake, ili nikitaja hii mambo iwe rahisi. Mzee akubali. Bwana asifiwe. Kila siri iliyofichwa itafichuliwa. Kwa nini alificha zamani? Saa hii amefika mahali anasema baada ya kuishi zaidi ya miaka 10. Kwa nini sasa analeta anasema kuna mwingine nyumbani? Bwana asifiwe. Kama umeokoka uko hapa na kuna kitu umeficha. Kama umeokoka uko mahali unanitazama na kuna kitu umeficha, hautabarikiwa. Utakaa tu ukisinda ukisema walinifungia mlango, siwezi fanikiwa, kule kwetu ni kwa laana, lakini umesahau dhambi yako mwenyewe. Kama Musa vile alisahau na Mungu akanyamaza miaka mingi akiona ni siku gani huyu Musa mtumishi wangu atafika mahali na aseme mimi mwenyewe nilitenda hiki na hiki, nikaua mtu nikaficha. Mungu angesahau na hiyo mambo na amsamehe, lakini yeye aliendelea kuficha na akaficha miaka mingi mpaka sasa amefika miaka 120. Ndio Mungu anamwambia tumefika sasa mwisho wa safari, kuja nikupandishe, nikuonyeshe mahali unaweza ona kule na kule na kule, nchi ya Dani, nchi ya Naftali, nchi ya Efraimu na Manase, ndizo nchi za baraka niliyewaahidi Ibrahimu na Isaka na Yakobo kwamba nitapea uzao wao, lakini wewe ufiki, taona kwa macho. Unajua unaweza kaa kanisani hapa muda mrefu sana, unashindwa kwa nini mgeni anaingia tu hivi na anabarikiwa. Jichunguze, mwambie Mungu, ujana wangu mimi nilifanya nini mpaka sasa maisha haya nimefanya nini? Ninampendeza Mungu ama sijampendeza Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mambo ya kuficha hiyo Mungu anachukia. Ni vile tu anaweza kukutumia uhubiri vizuri, uongee vizuri, unene kwa lugha vizuri, uimbe vizuri, lakini Mungu anangojea ni siku gani itafika na ukiri na useme hakika kuna jambo nimeficha mahali, ndio useme, ndio ubarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna mahali uliandikwa kazi ukaiba huko pesa ya biashara ya mwingine na wewe unafungua ingine, po hiyo itaanguka. Maana hiyo pesa ni ya wizi, itaanguka. Ambia mwenzako itaanguka. Bwana asifiwe. Kama unaweza fanya hiyo biashara kama yako na mwenyewe msalimiana vizuri, siku ya kuachana akwambie nenda kwa amani na Mungu akubariki. Utaenda ufungue tu hivi mahali popote utasimama, wateja wanakufuata. Oh, tulikuwa hapa kwa duka jana, huku umefungua, kwani ulienda safari? Ni kwa sababu gani? Kule nyuma uliwacha jina mzuri ambao sasa inafanya uweze kuendelea mbele. Na Bwana Mungu akiona hivyo atakubariki, atasimama pamoja na wewe, hata kuacha ushindwe na urudi nyuma, kwa sababu msingi wako ni sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo jambo muhimu ni kitu gani umeficha? Kama we ni mwanafunzi, ni kitu gani umeficha siku nyingi?
Unapata kwa shule alama tofauti, unaenda kwa cyber unasema nitengenezee hii na hii, ndio ukuje nyumbani udanganya baba na mama. Alafu wanafurahi, wanarukaruka hapa kwa nyumba, wanasema raundi hii umefanya vizuri. Kumbe hakuna kitu. Hii ni ya cyber tu, si ya mwalimu. Bwana asifiwe. Hiyo siri itaharibu masomo yako. Afadhali useme ukweli, mimi leo nimepata hii. Na mama ama baba watafute njia ni wapi uelewe, waongee na mwalimu ama wakuwekee tuition upate kuelewa vyema, ndiposa uendelee mbele. Bwana asifiwe. Lakini mambo ya kuficha Mungu amekataa. Mwambie mwenzako, mambo ya kuficha, mambo ya siri Mungu amekataa. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Leo ni nani yako hapa anakumbuka kuna siri moja zamani alifanya? Hata kama usemi ni siri gani, uinue tu mkono nione kuna siri fulani. Nikuombee Mungu leo akukumbuke. Kunaye yoyote? Kunaye yoyote? Ni wengi. Si mnaona wameinua mkono? Bwana apewe sifa. Nitawaombea hapa. Na Mungu kwa sababu anafurahi wakati mtu anatoa yale mambo yako ndani yake. Mungu anataka hivyo. Ndio maana alituma mwanaye tuokolewe. Unapofanya hivyo utafunguliwa mlango wa baraka, kwa maana siri nyingi ni za Shetani. Lakini siri moja ya uokovu wale walio nayo ni wale wameokoka, wale wamekiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Najua nimeona ile namba imeinua, sio wengi vile nilikuwa natarajia. Bwana apewe sifa. Wewe endelea kuficha kama unataka, lakini kwa sababu hiyo itakufanya usiendelee mbele, na utaona unaomba Mungu vizuri, unafunga kabisa, na unaita Mungu, unamwambia akusaidie, na mpaka unaongea, unamuuliza Mungu, kama uko safari, Mungu funga safari unitazame, na Mungu hayuko safari. Bwana asifiwe. Ni wewe umeficha siri, unafikiri Mungu ako safari, lakini kuna jambo umeweka ndani yako, anataka utoe ili akufungue. Ninapotazama hivi, kuna manabii 7 na hizo roho ziko ndani yenu za unabii, lakini kwa sababu ukiwa umeficha jambo, Mungu anangoja mpaka siku ile utasema nimekubali leo kutoa siri ndani yangu ndiye akutumie. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo leo tukiomba hapa tukataane na kila siri ile imekaa ndani ya mtu fulani kwa miaka mingi, maana itazuia, atafikiria anaenda mbele, kumbe haendi mbele. Anastahili akombolewe. Siri ya shetani itoke ndani ya maisha yako, ili Mungu wa mbinguni amtendee mema. Bwana asifiwe. Unajua mwingine anaweza danganya mwingine na amwambie anataka na anaona angetaka wakae pamoja, na anatumia lugha nyingine ya uongo ile inakosa hekima na busara, na anasema leo ningetaka mimi tukae, lakini kwa sababu ninaenda mbali nchi ya ng'ambo huko ni fanya fanya kazi kidogo, nakupeleka nyumbani ukae na mama, lakini mimi naenda ng'ambo. Kumbe ni uongo, anakuja anajificha hapa kwa kijiji. Bwana asifiwe. Anakuwa na siri amejificha. Bwana apewe sifa. Sasa unajua vile amesema hivyo na amedanganya, hata kama kulikuwa na ile mlango ya ng'ambo, amesaa jifungia, amekosa hekima na busara, hata fika kule. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anataka leo kuondoa hiyo roho ya siri. Wangapi wako tayari waondolewe hiyo roho? Mungu awafungue, Mungu awafungue, aondoe hiyo roho kabisa katika jina la Yesu, ili mpate kufunguliwa. Na ndio umeona hapa vile maandiko imesema, hata Mungu hakumuuliza na amwambie kwa nini uliua mtu na hujatubu. Mungu alinyamaza. Kwa hivyo hata wewe Mungu amenyamaza mpaka useme. Niliona mwingine mahali nilienda kuhubiri na nikaona akiimba hapo kwa Praise and Gospel Team. Nikaona hii kuimba si kawaida. Huyu sio Roho Mtakatifu anafanya fanya hivi. Ameonja kitu asubuhi. Bwana asifiwe. Aligonga kitu ndiye akiimba hapo ana dance kabisa, kumbe sio Roho Mtakatifu. Ni mlevi. Na kweli vile tulianza deliverance, hiyo pepo ilitoka ndani yake ya ulevi mpaka pastor aliuliza, ni mlevi ama ni mimi macho yangu sioni vizuri? Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hiyo ilikuwa imejificha ndani yake. Badala yeye mwenyewe angejitokeza, Mungu alimlazimisha. Bwana apewe sifa. Mungu wa mbinguni alimlazimisha aitoe ndani yake ili akamilike katika Bwana, ili amtengenezee Mungu mambo yake ya nyimbo vizuri, kusinda kujificha kwa hiyo njia. Kama kuna yule ako mahali ama ako hapa anasema lazima aonje kitu akuwe mlevi ndiye amwimbie Bwana, watu wafikiri ni roho. Hiyo ni makosa. Hiyo roho ikatae ndiye amwimbie Mungu. Mungu ako na njia. Unapomkubali ule roho akiingia ndani yako, kama wale wameimba hapa, utasikia Roho Mtakatifu anacheza peke yake. Tupigie Bwana Yesu makofi. Mungu anachukia hiyo, na yeye mwenyewe anakaa kana kwamba haoni, lakini anaiona hiyo, anakungojea wewe mwenyewe ukiri na useme. Miaka mingi umekuwa ndani ya kanisa, kuna siri fulani ulipokea, iwe ni ya devil worshiping, iwe ni ya uchawi, iwe ni siri ya uganga. Uliangalia huko na huko ukaweka hiyo siri, na mwingine mkaweka, mkanyamaza. Mungu anataka iondoe katika jina la Yesu Kristo, ili zile baraka zimehang uweze kuzipata katika jina la Yesu, ili Mungu akuinue kutoka kiwango hiki uko nacho na umekalia siku nyingi, akuweke katika kiwango kingine, ili uone mema, uone neema, uone baraka. Mungu akusindanie, Mungu akutangulie, na Mungu wa uzima na Mungu wa mbinguni akutendee yaliyo mema. Bwana asifiwe. Kwa nini biashara iendelee? Kwa nini kazi iendelee? Si utakuta mnakaa wawili na mnakaa kwa njia ya amani. Kwa nini wewe ufiche pesa na Bwana akusumbui? Bibi akusumbui? Unaweza weka useme hii siri nimeweka hii siri ya pesa kwa sababu mzee ananisumbua, ili watoto wakifukuzwa ama mwenye nyumba akija niweza kulipa. Lakini kama msumbuani, mumeokoka, Yesu ni Bwana, siri ni ya nini? Inua mkono wale ambao wako hapa. Bwana asifiwe. Na zamani, si leo, zamani walikuwa wanaficha pesa na hakuna shida kwa familia, lakini unasikia yule nakwambia ficha hii, maana mzee ndio mwenye nyumba, hii pesa ingine ni ya wamama. Oh, mliokoka. Bwana asifiwe. Pigia wale makofi kwa maana wamekubali. Zamani walificha, lakini sasa mimi najua wote ni wazuri. Tunasema mambo ya zamani. Bwana asifiwe sana. Hapa tunasema mambo ile ilikuwa ni ya zamani, kama vile ya Musa ilikuwa ya zamani. Tunaelewana? Kwa hivyo ulificha zamani, lakini ulipopatana na Yesu mambo ya zamani yote ilibadilika. Bwana apewe sifa. Kuficha kule kuzuri ni kuweka, kama mzee akipata yake yote analewa, ajui kuna chakula, ajui kuna school fees, ajui mnaishi kwa nyumba ya rent, ajui kuna mambo mengine. Ukiona kwa hiyo njia utaiweka kwa hekima, ujue mzee akisema yake ana kwa sababu ni mlevi, hii itatusaidia. Ndio maana Joshua alipewa hekima imuongoze naye aongoze watu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hiyo msifike mahali mumistake ni maandiko. Usije ukapotea kama mama amepotea, kama mzee amepotea. Mama anaweza cheka kwake ama abomoe. Kwa hivyo hekima nzuri ni wewe mwenyewe na uangalie na uone kama mimi nafanya kazi, napata pesa. Mzee nikimuuliza wapi pesa yako? Anapeana story ya siisi. Nitafanya nini? Nitaweka hii pesa ndio itusaidie Kama jamii, maana yake sioni. Bwana asifiwe. Na kama mzee mama anafanya kazi, pia muulizane vizuri. Bwana apewe sifa. Ukiona naye pesa yake uioni, utaweka ili isaidie familia, na hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini ukisema naona mzee yake ana na mimi yetu nitajenga kwetu, nani atajenga kwako? Si niulizie mwenzako hiyo swali. Kama utasema mzee amepotea yake haionekani, na wewe uko kwa hiyo law, na wewe pia unasema kama mzee ashughuliki na mimi yangu nitaweka, nitajenga yote kwetu. Kwako nani atajenga? Ni swali rahisi. Kwako nani atajenga? Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwako nani atajenga? Maana hekima nzuri ya Mungu tumesikia vile maandiko inasema, lazima msaidiane na mkae muone kule mbele. Wasee, Bwana asifiwe. Wasee, Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono vizuri wasee niwaone. Kwa mama pigie wasee makofi. Inua vizuri niwaone. Mungu awabariki sana wasee. Lakini mtafanya yafuatayo ndio muito wasee kamili nyumbani. Kama uko hapa na umeinua mkono, Mungu amekuona. Bwana asifiwe. Biblia inasema kichwa ya nyumba ni mzee. Kichwa ya kanisa vile tuko hapa ni Kristo Yesu anatawala. Mimi hapa leo nimevaa hii kora kwa sababu Mungu aliniita, niko hapa. Nimeitwa kuwa senior bishop kwa hii kanisa. Nikimaliza hapa naenda nyumbani. Niko na jamii. Nataka mjifunze na mimi. Siwezi vaa hii mpaka nyumbani niambie mke wangu na watoto, I'm the senior bishop in this house. You must. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sasa nitakuwa nimebeba hii kanisa yote nimeipeleka nyumbani. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Sasa tukitaka vizuri ile hekima maandiko imesema itawale, ni mimi nijue kama mwenye hiyo nyumba na kama mhubiri Mungu aliyeniita. Hii jamii yangu watakula nini? Watafaa nini? Kama ni watoto watasoma namna gani? Kama mzee. Hekima ukikosa mzee na umeachia mama analipa nyumba, mama ananunua nguo yake, mama ananunua kiatu yake, mama na saruni anajitengeneza peke yake. Tafika mahali aseme kama mama naweza kukaa hapa peke yangu. Naweza fika sasa mahali niseme ubebe koti yako na uende. Bwana asifiwe. Wasee, Bwana asifiwe. Hakuna sauti. Wasee, Bwana asifiwe tena. Bwana apewe sifa. Ni Mungu alisema mzee tengeneza nyumba yake. Bwana apewe sifa. Mama hata kama anafanya kazi, mzee anunue nguo. Bwana asifiwe. Ai, na wasee wamenyamaza sana. Wasee, mtanunua nguo ndio mbarikiwe. Mtanunua na chakula ndio mbarikiwe. Kuna mama nimeombea juzi hapa na akaniambia mzee anatembea na mboga kwa mfuko. Nikashindwa kuelewa anamaanisha nini. Mzee anatembea na mboga, unamaanisha nini? Akaniambia pesa yote ya saba natembeanga naye. Hata akija saa 4 ndiye anatoa pesa ifanye shopping. Hiyo sio mwongozo mzuri. Hiyo ni kukosa hekima na busara. Bwana Yesu apewe sifa. Joshua alipewa hekima ndiye afundishe watu awaambie kama jamii mkitaka mkae vizuri bila kuombana, pea mama uhuru wake, mwambie hii pesa fanya shopping ya hapa, wewe enda. Bwana asifiwe. Utakuta kila kitu iko sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Mama anaweza pita kule chips ya 50 ama 100, ni makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wasee mnachomanga nyama, hata mimi nachomanga kidogo kidogo saa nyingine. Mko hapa muinue mkono. Nyama sikukula si mbaya. Lakini ukikula kula kwa njia pepa ingine peleka nyumbani.
Usifike nyumbani unaanza kusema hakuna siku tumbo imenisumbua kama leo. Bwana asifiwe. Na kumbe ni uongo, umeficha siri, hakuna tumbo inakusumbua, ni vile unatesa familia na unangoja ubarikiwe. Mungu atakasirika na wewe. Hauna hekima mzee. Ikifika hiyo kiwango, Biblia imesema alipowekewa mkono, hekima ikaingia, maisha yake yakabadilika. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wazee na wamama na wote tuombe leo huyu roho wa hekima atutawale kila siri iliyofichwa zamani, maana maandiko yanasema mlitembea kwa hiyo, mlifanya hayo kwa kutokujua kwenu, lakini leo mmejua. Sasa kwa sababu mmejua, mmejifungua. Bwana wa neema na awalinde. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo isifike mahali umebarikiwa na Bwana, umeinuliwa, lakini wewe kwa vile hauna hekima, hauna busara, unatembea tu, haupangi mambo yako sawa sawa ili Mungu akubariki. Hata unadanganya mama na mnakuja hapa kanisani na mnakuja njia ni moja, unamwambia tangulia, napita mahali hapa, tutakutania mbele. Utaki mtembee pamoja. Bwana asifiwe. Biblia inasema upendo wa Yesu unafunika yote. Ni wangapi wako na upendo? Ni wangapi wako na upendo? Upendo iliisha. Ni wangapi wako na upendo? Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo mambo iko namna hiyo. Kama unataka ubarikiwe, fuata hiyo njia. Na wewe ukiona mzee anapotea, mambo yake haiendi sawa sawa, ile sokisi anafaa, wewe ndio unaosa. Na unajua tu imeraruka, maana mzee hana nafasi ya kununua sana. Na wewe uko na pesa, unafanya biashara, umeandikwa kazi. Surprise mzee. Pita mahali nunua pea mbili, hata kama ni ile ya 50-50. Ficha mahali. Akiingia nyumbani unamwambia ile ingine ilikuwa hapa, hatujui ilienda wapi, lakini faa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu atakuwa anaenda pole pole mahali akipiga breki hata hawezi kosea, nakumbuka. Hata hapa mahali niko mama ananiona. Kama mtoto wako anaweza rarukiwa mavazi na unafanya kazi, hiyo kazi ni ya nini? Umekosa hekima. Huyo mtoto ukimnunulia nguo mpya naye arukaruke kama wengine, Mungu ataona hiyo, atafurahi. Hapo ndio kuko na baraka. Kama uwezi kununulia huyo mtoto wako nguo, utasaidia yatima namna gani na mjane na yule mpita njia ambaye hana kitu? Kwa hivyo hekima inasimamia mambo mengi sana. Ukikubali hekima ikuongoze, mpendwa ambao umenisikiliza leo, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kila mahali uendapo. Mungu atakushika mkono, maana kila mahali uendapo utanena kwa hekima na busara, iwe ni kwa biashara, iwe ni kanisani, iwe ni mahali popote pale utakuwa, kwa maana umekubali hekima ikuongoze. Kwa maana nitaomba leo ili hiyo roho ya hekima ikusukie, na Bwana wa mbinguni atazidi kukuinua. Wale mnataka kupokea hiyo roho, mngekuwa mmesimama, maana uwepo huo umesasuka tayari. Ili Mungu awabariki na awatendee mema. Bwana asifiwe. Tuombe na tuamini. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu, neno lako limesema baada ya kufa kwake Musa, Mungu wa uzima, yule Joshua mtumishi uliyemuita, naye alipokuwa ameombewa na Musa alipokea roho ya hekima. Naomba wale wote wako mahali hapa, naomba wale wote wananitazama Baba, wapokee roho ya hekima, ili hiyo roho waongoze kwa ndoa, hiyo roho waongoze kwa kanisa, hiyo roho waongoze kila mahali, hiyo roho kwa biashara waongoze. Maana mtu akiwa na hekima hatakosea kamwe, maana hiyo roho ni roho inatoka kwako, maana hiyo ni kipawa. Bwana wa majeshi na Mungu wa uzima, yule aliyekuwa hajui kuongea sasa ongee vyema katika jina la Yesu. Palagotorobosikadaya ninge Yesu ribagantarabosaya Uhimidiwe na inuliwe Mungu. Wewe ni Mungu mwaminifu mwenye neema na rehema. Ulatarabosika ragoria. Na wale wamekubali kutoa siri ndani yao, maana Musa mtumishi wako alificha siri ile aliua mtu. Mungu wa mbinguni, yule atakubali kutoa siri ndani yake. Kuanzia leo naomba katika jina la Yesu uweze kumsamea Baba na umfungulie nyota zake na baraka zake, na kila mahali aendapo Mungu wa Yakobo aone wema na mkono wako. Oh, ribagantara bosaya ribabagantara bosikaragoria ninge Yesu ribagantara bosaya. Waliyekuwa wameficha siri, Shetani akapata nafasi ya kuwatesa. Mungu kuanzia leo wafungue katika jina la Yesu. Wabarikiwe na wafanikiwe, waone mema, Roho wako akiwatawala na kuongoza katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde.